Narudia tena, sikushauri uache kazi. Bora nikupe likizo ya siku kadhaa tu. Kingine, wanaume wote wako hivyo, huwa hawaliziki na mwanamke mmoja.
Habari zenu jamani, nawasalimia. Mbona kama hamnioni?
Yaani wewe dada hujui hata ishara yani. Watu tunajifanya hatukuoni, tumekunyamazia. Lakini mpaka tu tuongee.
Hapo ndo ulipofeli na kunipoteza Zo. Kaa mbali na mimi. Mahusiano yote yabakie katika kazi tu. Sawa.
Hizo hizo zinanitosha Nice. Sijui nianzie wapi, ila nasikitika sana kiukweli. Kiongozi mkubwa kama wewe unafanyaje vitu vya ajabu? Pole sana Nice, ila jua kuna mambo yako mimi nayajua, afu yanatia sana aibu.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu.
Ananitoa katika mudi yangu ya kufanya kazi.
Jofu, endelea na kazi zako, ila mambo yenu mtayazungumza nje ya jengo hili. Ukimaliza usafi niitie Neli ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Yaani hadi sasa hivi hatujaanza kazi kweli? Kazi ipo hapa.
Sasa unaanzaje kazi iliyokuwa tunafanya usafi ndani?
Maskini. Sijui kashamwagwa na boss Nice au mke wake.
Ndugu yangu, utashikwa na umbea. Acha mambo ya watu. Fata mambo yako.
Mimi nimejisemea tu bana. Maana wao ndio wanasababisha mpaka sasa hivi tuko hapa tujaanza kazi. Yaani mapenzi haya
Sio kila mahusiano yanakuwa na kashikashi namna hii.
machache sana Neli. Ona ndugu yangu unavyoteseka. Ulitaka mpaka kuacha kazi.
Ulipagawa?
Mahusiano yangu mimi ni ya tofauti, Alvin. Mimi nipo in love na Maya na najitahidi sana kupigania penzi langu kwake.
Sawa. Mimi yangu macho. Nasubiri kuona mtafika wapi.
Utasubiri sana Alvin. Japo kuna siku nitakushangaza.
Aya, mimi nimemaliza usafi. Nelly, unaitwa na Madam Maya ofisini. Unaitwa ofisini.
Ingia.
Nimeitikia wito boss.
Sina jipya, nilitaka kukuona tu. Mbona unatabasamu sasa jamani? Au nimekosea?
Asante.
Nina zawadi yako pia.
Maya, ya kwangu hii? Sasa unaguna nini rafiki yangu? Ah, unataka kujua. Maana najua roho yako haikupi hapo.
Mimi na hatufichani kitu, lakini inaonekana ni kali hiyo.
Nimepewa na Madam Maya, my wife to be.
No. Una bahati sana mwanangu. Yaani nanga yako imenasa baharini kisawasawa. Unajua naona kama ndoto vile. Ni kweli? Embu basi.
Tulia sasa. Sikia sasa. Ilibaki kidogo tu kesi.
Akaingia Madam Nice bana. Sema hajagundua mchezo.
Kama nakuona vile ulivyokasirika. Yaani leo ungemaliza kabisa mwanangu. Sema umefika hatua nzuri. Dakika za jioni. Basi, basi baba. Tuendelee tu na kazi. Kisije kanikuta kitu kizito. Yaishe ndugu yangu.
Unataka kujua ukweli gani Nice? Jiamini, wewe ni bosi.
Kuna kitu sikielewi kati ya Mariam na Jofu.
Oh. Halo? Niitie Jofu mara moja.
Unataka kufanya nini Maya? Please, usifanye hivyo.
Jofu, kaa chini hapo. Nimesema kaa hapo. Jofu, hebu mwambie Nice Mariam ni nani yako. Nikusaidie, si ndio? Nice. Jofu na Mariam ni mtu na kaka yake. Jofu, kama utashindwa kumtetea ndugu yako, sidhani kama kuna mahali utamtetea tena. Mariam anapata hofu sana, akihofia utafukuzwa kazi kama bodi ikijua mambo yako wewe pamoja na Nice. Nice, kaendelee na kazi sawa? Cha muhimu kwa sasa ni kufanya mahusiano yenu yasijulikane, watu wengi wasijue mambo yenu, na ikiwezekana mambo yenu msiyafanyie ofisini. Itawasaidia sana tena sana.
Asante sana Maya kwa ushauri wako mzuri. Mimi binafsi nimekuelewa sana. Natumaini hata Jofu pia amekuelewa vizuri. Wacha nikaendelee na kazi zangu.
Nimeelewa sasa. Wewe ni mwanaume wa tofauti mno. Umekosa akili na maarifa.
Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Maya kanishika pabaya sana. Kajuaje kwani? Ina maana Mariam alimwambia au? Hapana.
Maya hawezi kunizidi ujanja kabisa. Lazima nitumie juu chini kujua nani alimwambia ili nijue namna ya kupambana naye. La sivyo atanitumia kama ndio udhaifu wangu wa kuninyanyasa, kitu ambacho siwezi kukubaliana nacho kabisa.
Umefanya kitu kibaya sana kwenye hiyo ofisi. Ushai kujiuliza kwamba Nice akijua atafanya nini? Au unadhani umetengeneza kitu gani kati ya hawa wawili, Mariam pamoja na Nice? Umetengeneza uadui mbaya sana. Kibarua cha Mariam kipo kwenye riziki kubwa sana. Umekuwa mbinafsi katika hili. Sasa jiandae kupambana na Nice. Maumivu uliyompa Mariam hata mimi siwezi kuyabeba kiukweli. Tena na moyo yule mwanamke, mimi nisingeweza. Umemkosea sana. Nakuelewa. Hii inaonyesha una majuto ndani yako. Pole sana.
Wifi, kuna kitu nataka nikuulize. Kwani leo na nini? Mbona uko hivyo?
Samahani madam, mimi siko sawa. Nina ugomvi tu na mwenzangu kidogo tu.
Pole. Hivi siku ile ulipotukuta hapa mimi na Jofu, ulimwambia mtu yoyote yule? Labda Madam Maya?
Hapana, sikumwambia mtu yoyote yule, maana hapa ofisini sina mtu wa kumwambia. Ni hayo tu, naweza kwenda, maana nina majukumu bosi.
Sawa. Nichunguzie basi. Maana nikigundua huyo aliyoleta umbea, nitamfukuza kazi hapo hapo. Aya wifi. Safari hii nimekalia kutikavu kwa Maya. Atanitesa hadi niombe po. Kitu ambacho siwezi kukikubali kitokee.
Nimekosea. Nimemkosea pia na Mariam.
Na umempoteza pia. Nice ni kama alikuwa anakutumia tu. Bado cheo chako ni kile kile. Pamoja na kuwa na mahusiano naye. Alikuwa anakutumia tu yule.
Nimeelewa. Kweli nimempoteza. Sijui nilikuwa nawaza nini mimi.
Bado una nafasi ya kutengeneza kama mwanaume Jofu. Sikushauri nini ufanye, ila jaribu kufanya kitu hapo.
Sio ni Mariam akinielewa tena hapa.
Jitahidi kurekebisha taratibu, wala usitumie haraka. Kazi kweli kweli, tusolve kazi za ofisi huku za watu binafsi. Tutafika ahera tumechoka sana.
Nimemkosea sana Mariam. Kwa nini nimekubali kutumika na Nice? Hii haijakaa sawa kiukweli. Nitafanyaje niweze kutengeneza na Mariam tena?
Kuna nini Jeff, mbona hivyo?
Nice. Kuanzia leo iwe mwisho nimechoka kutumika na wewe.
Kivipi yani? Sikuelewi Jeff, mpenzi wangu.
Mimi sio mpenzi wako kuanzia leo hii. Wewe, mimi sio mpenzi wako kuanzia leo hii. Bora nibaki na mke wangu tu.
Mke wako?
Ndiyo, mke wangu. Huyu ni mke wangu. Tena mke wangu wa ndoa kabisa. Samahani. Samahani sana kwa kudanganya kwamba ni dada yangu. Lakini hiki unachokiona hapa ndio uhalisia wenyewe.
Hongera sana Jofu.
Umefanya kitu cha ujasiri sana.
Pole Nice.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka.
Kisu, lakini ye anaendeshwa na hisia tu.